Serikali wilayani Lushoto ikishirikiana na shirika la Asante Africa Foundation Tanzania imekuja na mpango maalum wa kutoa elimu kwa teknolojia ya TEHAMA kwa shule zote za msingi na sekondari katika wilaya hiyo. Akizungumza na vyombo vya habari, mkuu wa wilaya ya Lushoto Mheshimiwa Kalisti Lazaro ameeleza namna walivyojipanga kushirikiana na taasisi hiyo ya Asante Africa kuanza mara moja kutumia TEHAMA katika ufundishaji mashuleni.
Lakini programu nyingine aliyoanzisha kwenye mashule ni walimu badala ya kutumia chaki wanatumia sasa projector. Kila kitu wanaiona, wana rewind, wanarudia projector. Namshukuru sana shirika hili lilikuwa Arusha, sasa hivi iko Lushoto, tumewakaribisha hapo kwa hiyo program. Lakini mwaka jana waligawa laptop na kishikwambi kwa walimu wa shule 18 za sekondari na 5 za msingi.
Za sekondari na 5 za shule za msingi.
Waligawa kompyuta, laptop pamoja na kishikwambi kwa ajili ya matumizi ya walimu kufundishia. Sasa nchi yetu ina tatizo la walimu. Walimu hawatoshelezi kwenye sekondari na msingi. Sasa kwa sababu tuna mkongo wa taifa umefika mpaka Lushoto, ambao sasa hivi wanauweka kwenye nguzo za umeme, ulikuwa umeishia Korogwe, sasa hivi unakuja mpaka Lushoto. Kwa hiyo mambo ya TEHAMA iko vizuri Lushoto. Kwa hiyo tumefikiria kwamba tushirikiane na taasisi ya Asante Africa tufundishe kupitia TEHAMA. Kwamba mwalimu, kwa mfano mwalimu wa hesabu anaweza kuwa kwenye darasa moja, kama ana mikondo minne, mikondo mingine yote watamfuatilizia kupitia TEHAMA, kwa maana kuwa na screen kubwa ili watoto waweze kufundishwa kwa mara moja, kuliko mwalimu anatoka darasa hili kwenda anaingia darasa hii darasa hii. Sasa tunataka kutengeneza mfumo. Kwa hiyo tutatoka kwenye mfumo wa kufundisha kwa kutumia projector, sasa tufundishe kupitia TEHAMA. Kwa sababu kama duniani tunafanya mikutano, unaona rais wetu anafanya mkutano na marais wote wa Afrika Mashariki, anafanya mikutano na labda na rais wa Afrika Kusini bila kwenda Afrika Kusini. Kwa nini sisi darasa na darasa na rais ameshaturahisishia kuwa na mkongo? Sisi kama viongozi lazima tufikirie. Nataka nionyeshe wilaya Lushoto itakuwa wilaya ya kwanza kwa mkoa wa Tanga kuwa na mfumo wa TEHAMA wa ufundishaji, na tunaanza mwaka huu.
Aidha, kwa upande wake mkurugenzi wa shirika la Asante Africa Foundation Tanzania Bi Teopista Charles Seuya ameeleza namna wanavyounga mkono juhudi za serikali katika kuhakikisha wanaboresha huduma za jamii ikiwemo sekta ya elimu.
Naitwa Teopista Charles Seuya, ni mkurugenzi wa shirika la Asante Africa Foundation Tanzania. Asante Africa tunafanya kazi kwenye mikoa ya Kilimanjaro, Arusha na Tanga, na mkoa wa Tanga tuko wilaya Lushoto. Katika wilaya Lushoto tuko kwenye shule 18 za sekondari na shule 5 za msingi. Tunafanya miradi mbalimbali ya kutoa fursa kwa watoto kwenda shule, lakini pia tunatoa mafunzo kupitia klabu za mashuleni ya watoto kupata mahiri za karne ya 21. Tunafanya hivyo kupitia clubs na tumekuwa tukifanya hivyo kwa miaka kadhaa sasa. Tunafanya pia training za walimu, lakini pia tuna mradi wa Pre-Form 1 ambao tuliuanza mwaka 2021 kule Arusha kwa wanafunzi 120. Mwaka jana tukafanya tu kwa wilaya ya Lushoto wanafunzi 50, na mwaka huu tuna wanafunzi 235 ambao wako katika cluster 4 kule Malibwi, tuna cluster kule Mlongwema sekondari, tuna cluster kule Mdando na tuna cluster kule Ngazi sekondari. Watoto hawa tumetrain walimu wao wa sekondari, halafu wanakutana kila siku kwa miezi mitatu mpaka Disemba 23. Wanapatiwa mafunzo ya Kiingereza, wanapatiwa mafunzo ya TEHAMA, mafunzo ya science pamoja na hesabu. Hii programu imekuwa nzuri na imewasaidia sana watoto wale ambao tumefanya mwaka juzi na mwaka jana, tumeona matokeo yao. Kwenye shule ambazo wanasoma kwa sasa, watoto wetu wanaongoza kwenye maeneo yote. Kwanza wana zile mahiri za karne ya 21, wanajiamini na wanaweza kujieleza vizuri, lakini pia kitaaluma wanafanya vizuri sana. Shirika la Asante Africa tumejikita sana kwenye kufundisha kutumia teknolojia. Kwa hiyo sisi tunafanyia mafunzo wanafunzi na walimu na tunawapa vifaa vya kufundishia. Kwa hiyo tunawapa projector, tunawapa na laptops, tunawapa na hivyo vishikwambi. Lakini pia tunatumia Kolibri. Kolibri ni moja ya programs ambazo ndani yake kuna kama library. Kwa hiyo wanafunzi wanaweza wakapata taarifa nyingi ambazo wanazihitaji kutoka Baraza la Mitihani, kutoka Wizara ya Elimu, vitabu vyote vinapatikana hapo. Kwa hiyo mwanafunzi akiingia kwenye Kolibri, kwenye kompyuta yake, anaweza akaingia library na akasoma vizuri na akafanya vizuri. Kwa hiyo sisi tunaunga mkono jitihada za serikali kusapoti kutoa elimu bora, na ikiwa ni pamoja na elimu bora ikiwa ni pamoja na kutumia vifaa vya teknolojia ambavyo vinasaidia kwenye kujifunza.
Kwa majina naitwa Florence Thomas John, ni msimamizi wa miradi ya Asante Africa kwa mradi wetu wa shule ya msingi Wezesha Vijana pamoja na mradi wa Youth Livelihood ambao ni wa sekondari.
Kwa hapa Lushoto tunafanya kazi na shule 18 za sekondari, lakini na shule 7 za msingi, ikiwemo shule 2 za kwetu mpya ambazo tumeziweka kwenye mradi kwa mwaka huu ambazo ni Mavului na Mbwei Primary, na tumeweza kufikia watoto wengi sana katika kipindi cha zaidi ya miaka 5 ambapo tumekuja katika wilaya ya Lushoto. Tunatarajia kwamba wanafunzi ama vijana watanufaika na elimu hii ya uongozi na ujasiriamali pamoja na nyanja zingine ambazo huwa tunazigusia na kupelekea wao kuweza kubadili maisha yao. Tunafahamu kwamba shule nyingi zinatamani kupata vifaa vya kidigitali kama ambavyo tumekuwa tukigawa katika shule ambazo tunafanya nazo kazi. Kwa tunaamini kama tutaendelea kupata wafadhili wengi zaidi, tutaendelea kugawa vifaa vingi zaidi kama kompyuta mpakato pamoja na projekta kwa ajili ya kuweza kuchangia elimu yetu ya Tanzania kukua na kuzidi kuwa bora zaidi. Lengo letu haswa kwanza ni kusaidia vijana katika maeneo makuu manne. Eneo la kwanza ni personal, ambalo tunaangalia maendeleo yao binafsi, namna gani wanaweza kujitambua na kuwa watu bora zaidi. Eneo la pili ni eneo la afya, ambapo vijana wanajifunza kuhusiana na afya ya uzazi, usafi na vitu vingine. Lakini tuna eneo la social ama eneo la kijamii, kwamba vile vitu ambavyo wanajifunza waweze kushare na jamii zao ili waweze kubadilika. Lakini eneo lingine kubwa zaidi ni eneo la ujasiriamali. Vijana wetu wamekuwa wakijifunza vitu mbalimbali kuhusiana na ujasiriamali na tumekuwa tukiwahimiza kuanzisha kitu kinaitwa income generating activities. Shughuli ambazo zinawaingizia kipato haswa kuanzia ngazi binafsi, ngazi ya shule mpaka ngazi ya kijamii. Kwa hiyo ni madhumuni yetu na malengo yetu makubwa kwamba hawa watoto sio tu wataishia kuwa bora kwa wao wenyewe, lakini watazisaidia jamii zao kuwa bora zaidi na kufanya maendeleo kuanzia ngazi ya kielimu, afya, ujasiriamali na sekta zingine.
Kwa upande wao, baadhi ya walimu na wanafunzi wa Lushoto Sekondari wameeleza namna wanavyonufaika na huduma zinazotolewa na taasisi hiyo ya Asante Africa Foundation.
Mimi naitwa Mwalimu Agnes Shekwamba, ni mkuu wa shule Lushoto Sekondari. Nichukue fursa hii kuwashukuru Asante Africa kwa kutuletea elimu hii au pia kutuletea vifaa hivi ambavyo wanafunzi wanavitumia kupata elimu zaidi. Mfano elimu ya ujasiriamali, wanajengewa umahiri wa kufahamu ujasiriamali, lakini pia na vitu vingine. Inawawezesha pia kujifunza vitu mbalimbali kwa kutumia vifaa hivi ambavyo wametuletea. Lakini vifaa hivi si kwa wanafunzi tu. Asante Africa wametupatia pia projekta. Projekta hii walimu wamefurahia sana na wanaitumia tena kwa kugombania, huyu akitoka kwenye kipindi, huyu anaihitaji, kuenda kufundishia, na wanafunzi wanafurahia sana mwalimu anapofundisha kwa kutumia projekta. Wanaelewa, kama ni picha basi zinajionyesha vizuri sana kutumia projekta. Imerahisisha sana hasa kwa upande wa muda, kwamba mwalimu maandalizi yake yanakuwa rahisi sana kwenye projekta kuliko yale ya kuandaa kwa kuandika kwa mkono. Kwa hiyo tunashukuru sana, na tungeomba ikiwezekana watuongezee, kwa sababu hii toka tumeipata imetumika sana, tena imeonekana sasa imeanza kuchakaa, lakini bado inafanya kazi vizuri. Lakini vile vile wangepeleka pia vifaa hivi, ingekuwa vizuri kupeleka kwenye shule zingine zaidi ya sisi, maana kwa kweli wanafunzi wanafurahia zaidi.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Haji Nyange wa Lushoto Sekondari, ni mwalimu mlezi wa klabu ya Asante Africa hapa shuleni. Kwa kweli hii klabu ya Asante Africa imetuletea matumizi ya TEHAMA mashuleni, ambapo tunatumia vyombo kama vile kompyuta, projekta katika kufundishia, kitu ambacho hapo zamani hakikuwepo. Kwamba hapo zamani kabla hivi vitu havijaja, ufundishaji ulikuwa mgumu kidogo, kwa sababu unatumia chaki muda wote, ambapo unapotumia chaki vumbi, alafu pia wakati mwingine baadhi ya kazi kidogo ilikuwa nzito kidogo, kwa sababu mchoro unapoteza muda kuanza kuchora, tofauti na baada ya TEHAMA, kwa sababu baada ya TEHAMA mchoro unakuja direct, wanafunzi wanauona pale, una project wanauona. Hata kwenye kwa mfano watu wa practical kule unakuta kwamba zile practical baadhi zinakuwa tayari zimesetiwa, kwa hiyo mtoto hata kama hajafanya lakini anaona jinsi inavyofanywa kwa kutumia project.
Naitwa Jasmine Liziki Makula, nasoma kidato cha nne katika shule ya sekondari Lushoto.
Nimejiunga katika klabu ya Asante Africa na washukuru sana maana imetusaidia kwa vitu vingi. Kwa mfano mimi hapa kabla sijajiunga na klabu ya Asante Africa nilikuwa sijajua bado kutumia hivi vifaa kama kompyuta, lakini baada ya kuingia hapa tulipata hizo skills, tulifundishwa vizuri na sasa hivi naweza kuvitumia. Alafu pia nilikuwa sina confidence ya kusimama mbele za watu na kuongea, lakini baada ya kuingia Asante Africa nimefundishwa vizuri na nikajengewa confidence. Kwa hiyo sasa hivi naweza kusimama mbele za watu na nikaongea chochote. Kingine tunashukuru sana Asante Africa maana wamesaidia sana kuibua vipaji vya wanafunzi ambao walikuwa na vipaji vyao ila walikuwa hawavionyeshi. Asante Africa imetusaidia sana kwa hilo.
Kwa jina langu naitwa Marco Samuel Kalage. Kabla ya ujio wa TEHAMA tulikuwa tunatumia mfumo tu wa kawaida, labda kusoma kwa kutumia chaki na facilities nyingine kama hizo, lakini baada ya kuja kwa mfumo wa TEHAMA tumeweza kuendelea kwa sababu kuna kutumia vifaa kama projector ambazo zinaweza kumsaidia mwanafunzi kusoma vitu vingi kwa muda mchache, na pia inasaidia pia kutoa maana ya vitu kwa kuonyesha pia na picha, au kwa mfano kufundisha somo kama kwa mfano la forest kwenye topic ya geography kwa kuonyesha video mbalimbali ambazo zinaweza kumsaidia mwanafunzi akaweza kuelewa kwa zaidi.
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Lushoto mkoani Tanga, Elisante Fungameza wa Amashi TV.